Tamko lolote likitamkwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa kawaida, inayosikika ni sauti. Kweli si kweli? Utasikia nini? Sauti. Sauti inapokuja inaingia kwenye eneo la nafsi, kwenye kitengo cha tafsiri. Ndani umesikia tamko limesikika. Linaposikika tamko kwenye ulimwengu wa roho, linaposikika kwenye masikio ya kawaida, linarudi linaenda kwenye, linapokwenda kwenye nafsi, linakupa eneo la tafsiri. Naomba usikilize kwa makini. Adui shetani mara zote anachoshughulika nacho, anashughulika na nafsi. Pepo wote, mashetani na majini, na wote ambao pia wanajiita waganga, wanacheza na nafsi. Na kwenye nafsi ndipo penye nguvu ya kushinda au kushindwa. Kile kitengo cha nafsi kama aliyekikalia ni adui shetani. Neno linaposikika ta, huwa linakwenda kwenye nafsi, linageuka, inakuwa kama kuna nguvu inaongea ndani. Rejea somo lililofundisha. Kwa hiyo unaposikia kile unachokisikia kinaingia kwenye nafsi, inapokwenda kwenye nafsi huwa linageuka. Nafsi inapolisikia lile neno, inaposikia ile taarifa, nafsi kama adui kaikalia nafsi, cha kwanza utakachosikia ni hofu. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo watu wanavamiwa na pepo mara kwa mara, huwa wanaiwahi nafsi, na wanapoiwahi nafsi wanaitia nafsi hofu. Je, nafsi inapotiwa hofu, unakosa imani, kwa sababu Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu wala mashaka, tumepokea roho ya nguvu. Ndio maana tunapookoka nafsi zetu tunaziunganisha na Mungu mwenye nguvu, na Biblia inasema wenye haki ni jasiri kama simba. Ujasiri tulio nao si vile tulivyo tu, ukiniona unaweza ukaniona wa kawaida, lakini kama ndani yangu nafsi yangu imekamatwa na Roho Mtakatifu, ina nguvu za Mungu, hofu itaondoka, mashaka yataondoka. Hata ukiniambia unakufa halinisumbui, maana Biblia inasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ndio maana lazima ujue anayeua naye atauawa, anaye wanadamu wote kwa habari ya mwili lazima tutaondoka kwenye mwili huu. Wachawi watakufa na wenye haki watakufa, watabatilika katika mwili, ila swala wanakwenda wapi baada ya kifo? Kwa nafsi iliyojiunganisha na Mungu ina nguvu za Mungu. Nafsi iliyojiunganisha na shetani ina nguvu ya kishetani. Tumesema geuza tamko lako kuwa sheria kwenye ulimwengu wa roho. Namna gani? Sikiliza nitakuonyesha. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, adui anajua kanuni kwamba nafsi yoyote ile kama haina nguvu za kimungu ni rahisi kuiteka. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hesabu nafikiri, wana wa Israeli waliondoka wale makondoo, wale watu wa Mungu waliokuwa ni vichwa vya familia, viongozi vya kila wa familia, wakaenda kuipeleleza nchi ile ya Misri. Biblia inasema hivi, walipoipeleleza ile nchi wakarudi, wamemwamini Mungu na walichoambiwa na Mungu sio uongo, ni kweli. Walipofika mahali pale, wakati wanarudi, shetani akaikamata nafsi zao, akageuza mtazamo wao, akageuza walioyaona. Waliona majitu, waliona Shetani akawahi nafsi zao, wakaanza kusikia sauti ya nani? Wale sio watu, ndio maana sio watu, ni majitu, ni majitu. Halafu najua mlipoondoka walikuwa wanawajadili na vita vyenu hamwezi mkashindana nao, wale ni majitu, halafu yenye nguvu. Zile sauti zilianza kuongea. Ni nani aliongea nao? Walikuwa wenyewe tu. Adui akaanza kuingiza wazo, mnanielewa? Liliingia wazo kwenye mioyo yao, nafsi zao wakaanza kujiona ni wanyonge, hawawezi vita, hawatashinda. Wakajiona ni wanyonge mpaka wakajiona kama vipanzi kwa kunguru. Ila naambiwa kweli taarifa, watumishi wa Bwana, yale majitu ni mahodari, kwani mlipigana nao? Hawakupigana nao, ila nafsi zao zilikamatwa na hofu ya shetani. Simba si kwamba ana nguvu kupita nyati, ila kitu cha kwanza anamchimba mkwara. Mwambie mwenzako usiwe kama punda. Ongea kwa sauti, mwambie usiwe kama punda. Mapunda, waliofuga mapunda ni ajabu sana. Punda nikisikia punda analegea, analala, anasubiri kuliwa tu. Yeye mdada amefuga punda, mimi sijafuga. Punda ukienda naye porini akasikia kitisho, punda hatembei tena, safari imeishia hapo. Mwambie mwenzako safari isiishie hapo. Usiwe punda, uwe simba. Shetani, nguvu ya shetani ni hofu. Matamko utakayoyasikia lazima uyageuze. Kuna watu wale maarufu kwa kutamka, wakitamka na wanatamka. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano mmoja, wakaja wachawi, nilikuwa kwa Wajaluo Singida, wakaja, tulikuwa na mkutano mkubwa, wakaja na vitu vyao. Sasa wakati niko kwenye jukwaa na hubiri, nikashika maiki, kakuta wazee fulani, na sijui kwa nini wazee wanakuwaga wachawi. Mwambie mwenzako uwe mzee mwenye kumcha Mungu, uwe mama mwenye kumcha Mungu, uwe kijana mwenye kumcha Mungu. Nikakuta wale wazee wamekaa pembeni, wameshika mikono hivi, kumbe wanarusha manuizo. Mimi nikasimama, nilipowapiga jicho hivi, wakageukiana, wakafanya, kumbe ndio wananuiza, wanarusha makombora. Nikasimama nikamwambia mkutano mzima, simama hiyo. Tulipiga haleluya moja, sema kila mtu aseme haleluya. Haleluya maana yake msifuni Bwana. Tulipopiga haleluya, nilipowacheki na nilikuwa na vijana ambao wako sharp, ghafla walitimua wale vijana, wakasema hapa tuna wakawakimbiza, wakawafuata mpaka walipoingia. Walipoona vijana wakaanza kusema, baba, wale jamaa tumewakuta wako kwenye nyumba kwa sababu ya ibada, kumbe ndio walikuwa wanatuma makombora. Kama ningewatazama kwa hofu, wangenishambulia. Lakini kwa kuwa tunatazama kwa jicho la kimungu ambalo linaona mpaka ndani, tamko la uovu haliwezi likafanikiwa. Hofu huwa ni matamko yanayotoka ndani, tamko linalosikika kutoka ndani, neno linapozungumzwa, neno linaposemwa, huwa linakuja linakwenda kwenye nafsi. Kwenye nafsi kama adui kakamata au nafsi ni dhaifu, huwa kunakuwa na msukosuko wa kipi kiendelee, kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Ndio maana nafsi kama imeshikiliwa na Mungu, hofu ikiondoka, unaweza ukasimama